Sisi Harmonize hatuangalii nywele, hatuangalii mbavu yake, hatuangalii magari yake, hatuangalii familia yake, hatuangalii chochote. Sisi kwa Harmonize tunaangalia muziki wake anaotoa. Full stop. Kwa hiyo akisuka, akiweka bleach, akiweka papo, akiweka nywele, akiweka nini, akifanyaje, hayo ni maisha kwake kama msanii. Ila sisi tunachokitaka sisi mdomo wake, anaimba hapa kitu gani? Basi.
Okay. Wana wanazengwe wanasema kwamba Harmonize hajapendeza, hajatokelezea.
Hajapendeza? Yaani hajapendeza kivipi sijakuelewa?
Sasa mwamba hajapendeza na staili yake.
Anayependeza ni mtoto wa kike. Ndio maana mwenyewe amekwambia hapo, unapata hapo ujasiri kumwambia mtu hajapendeza. Anayependeza ni mtoto wa kike. Mtoto wa kiume anapendeza. Mara mwisho mwambie ametoboa pua. Mmeongea yameisha, au sio bana? Au sio? Mkamwambia nasuka. Wakachonga, wakamaliza, wakanywa maji wakalala. Leo yeye ameweka rasta.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Sasa Harmonize bwana ameamua kuachana wale mashabiki ambao wanauponda muonekano wa mwanamuziki Harmonize kuhusu hizo nywele. Harmonize anasema hivi, yeyote anayesema nywele zangu hazinipendezi anapata wapi jeuri kumkosoa tajiri? Yaani kwamba tajiri hakosolewi. Akaweka emoji za kucheka pale, mtazamaji, kama mnavyoona. Lakini pia anasema kwamba tushavuka kwenye kupendeza sisi wengine bwana, au sio? Kwamba sisi wengine tuishavuka bwana mambo ya kupendeza pendeza. Wakipendeza mabishololo wenu huko inatosha. Au sio? Ding'ano huyu hapa. Kwanza Ding'ano, ulionaje the way Harmonize alivyokuja na new style kama Asake wa Nigeria? Umeonaje hiyo kwanza?
Kwanza toa neno Asake wa Nigeria.
Niweke Asake wa Chitoli nini?
Sema Harmonize. Yaani swala la Asake wa Tandale tulitaki sisi.
Ni kwamba Harmonize.
Tushatandika huko. Hayupo kama Asake bana. Yupo kwenye muonekano kwake yeye kipekee, usimfananishe na mtu mwingine bosi wetu.
Kwa hiyo sio Asake wa Nigeria.
Yule ni Harmonize aka Konde Boy.
Tunachoangalia muonekano, new style.
Muonekano wake tofauti na Asake sasa. Asake yeye nywele zake ziko nyingi. Yeye ameweka butu nne tu, mbili hapa mbili hapa, imeisha. Sasa unaniambiaje hapo kama Asake? Asake ana nywele kama milasta hivi. Kama huyu mwingine Asake wa Tandale. Ndio anamuiga yule. Lakini tajiri wangu mimi hayupo kama Asake. Twende na story.
Okay. Wana wanazengwe wanasema kwamba Harmonize hajapendeza, hajatokelezea.
Hajapendeza? Yaani hajapendeza kivipi sijakuelewa?
Sasa mwamba hajapendeza na staili yake.
Anayependeza ni mtoto wa kike. Ndio maana mwenyewe amekwambia hapo, unapata hapo ujasiri kumwambia mtu hajapendeza. Anayependeza ni mtoto wa kike. Mtoto wa kiume anapendeza. Watanzania wengi kulao shida. Pa kulala shida hapa Dar es Salaam. Sawa? Usafiri shida. Umeelewa sijui? Kwa hiyo unavokaa ukaanza kucomment, lazima kwanza ujiulize umekula? Una bando, usiweke bando la 500 alafu una comment vitu vya kijinga. Ukimwona mwanaume mwenzako amependeza, umeza kichwa, tafuta hela, ingia shop na wewe kalipie. Usiongee. Jibu mapigo. Ukiona mwanangu kadondoka huyo. Yaani kilolo hiyo unakausha. Unatafuta, unaingia shop na wewe unachukua dundo lako ya Maxi, unachukua jinsi yako na belo lako, unanyooka kitaa. Lakini umkuti mwanaume mwenzako anakuambia umependeza. Mimi ukiniambia mwanaume mwenzako mwanangu Shigete au Ding'ano umependeza, na kukushia makofi. Uniambiaje mimi nimependeza?
Sasa umewaka.
Mtoto wa kiume hawezi kumsifia mtoto wa kiume mwenzake bana. Mwanangu leo umepoa kama mmoja wako anavyotumia. Au sio bana? Mwanangu leo, leo mwanangu leo umenyooka, leo mwanangu umedondoka, au sio bana? Hayo ndio maneno ya kiume. Yaani unaficha ukali fulani, umependeza. Unamwambiaje umependeza mwenzako? Wewe kikao cha mwisho kwepo. Huwezi kumwambia mwanaume mwenzako kapendeza. Alafu babu, nilikuwa sijaangalia vizuri hiyo studio. Baba, hii studio moto. Unajua nilikuwa sijaingia Instagram muda mwingi. Huyu jamaa ana hatari. Huyu jamaa itabidi apewe heshima yake. Harmonize? Baba.
Hebu angalia nywele hiyo.
Umeona mwanaume wewe? Sasa msanii anatakiwa abadilike kama hivi.
Rudisha nyuma kidogo.
Umeelewa sio? Msanii anatakiwa badilike kama hivi. Kuna mwingine hapa alikuwa hana ndevu hapa, lakini kakuza ndevu. Wewe mjue? Alikuwa hana hata ndevu. Lakini kaingia wapi? Saluni na wanakuza ndevu, sasa hivi ana midevu. Sawa. Wewe issue ndogo.
Kwa hiyo huu muonekano unaona fresh. Hebu nani?
Mimi muonekano naona good. Safi kabisa, huyu si msanii. Mara mwisho mwambie ametoboa pua. Mmeongea yameisha, au sio bana? Au sio? Mkamwambia nasuka. Wakachonga, wakamaliza, wakanywa maji wakalala. Leo yeye ameweka rasta. Wanasema rasta sijui kufanyaje, sijui nini, sijui nini. Ehe, twende mbele twende nyuma. Kuna wengine wamekuza ndevu.
Na kuna wengine hawana hata rasta. Kwa sababu hizi rasta sio za kwake. Sawa?
Hazionekani.
Hizi rasta hizi sio za kwake. Hizi rasta ni za kununua. Ni bei mbaya sana hizi rasta. Kila rasta moja unajua bei gani hapo?
Mimi sifahamu.
Rasta za kawaida za mtaani tu kila rasta, kwa sababu hizi rasta zinauzwa kwa kila hiyo moja. Sasa kama za kawaida za mtaani moja inauzwa 14,000.
Ngoja, kwa hiyo hizo shilingi ngapi? Rasta moja shilingi ngapi? Inayoning'inia hiyo.
Yep. Hii rasta moja maana yake unaona hii moja hii. Hii moja maana yake ni set. Hiyo zinakuwa 6 6 6 6 6 6. Sawa? Kwa hiyo hizi rasta ndio kama zile wanazovaa za kina Lil Weezy. Sawa, za wasanii wale wakubwa duniani wale. Kwa sababu unaona hizi ni OG. Zinachukuliwa zile OG kama OG, zinapigwa nakshi, zinapewa kwenye mashine, zinawekwa dukani. Na ndio maana mwenye rasta yoyote yule anayefuga rasta, ukikata rasta yake haitupi. Maana yake anaitunza. Muda wote, saa yote anaunganisha, maisha yanaendelea. Umesoma sio? Rasta ina thamani sana blaza. Tena hasa ile OG.
Utasikia mimi ndo rasi mwenyewe. Lucky Dube huyo.
Na ndio maana marasta wengi akienda saluni kukata nywele, zile rasta hazitupi. Anazichukua zote, anazifunga na mpira, anazitia kwenye begi, anaondoka nazo. Biashara ujue ile. Hiyo ni pesa. Hata kama ukienda kuuza unapata hela. Sio unanielewa? Sio unanielewa? Sasa hizi ni nywele tu, tunakuja kukuza ndevu bado na wataongea sana. Kila mmoja apambane na hali yake. Ingieni studio mtoe nyimbo kali. Waambieni wasanii wenu waingie studio watoe magoma makali. Sisi tunajipanga hapa, nyinyi mnapiga kelele huko. Tukitoa magoma makali hapa, mchawi, karoga, wao wanapiga kelele. Mshanielewa? Mwamba amefungua studio la kibabe. Hii studio sijawahi kuona Tanzania hii. Studio ya Harmonize sijawahi kuiona Tanzania hii. Na kama mtu anabisha aje na fact au aje na hoja kwenye comment. Sijaona uchafuni, sijaona next level, sijaona kwa ya, sijaona sehemu yoyote. Hii ni studio ni ya kibabe. Wewe nisikize mimi. Alafu imetengwa yenyewe kama yenyewe. Sio na wala umo umo na amka umo umo kelele umo umo a a. Nyumba iko pembeni, studio iko pembeni. Umeelewa sio? Kwa hiyo muonekano wa Harmonize kwangu mimi na mashabiki wa Konde Gang wote inatosha kusema yes blaza good, umetisha. Sawa bana. Hao ne comment ujinga, utumbo na hisi kama hawajakula. Umesoma sijui? Kwa hiyo kuhusu Harmonize wamuache kuhusu Harmonize. Sisi Harmonize hatuangalii nywele, hatuangalii mbavu yake, hatuangalii magari yake, hatuangalii familia yake, hatuangalii chochote. Sisi kwa Harmonize tunaangalia muziki wake anaotoa. Full stop. Kwa hiyo akisuka, akiweka bleach, akiweka papo, akiweka nywele, akiweka nini, akifanyaje, hayo ni maisha kwake kama msanii. Ila sisi tunachokitaka sisi mdomo wake, anaimba hapa kitu gani? Basi.
Kwa hiyo sio kuweka nywele tu. Nyinyi mna
Si haya mambo si hatuhitaji. Si shida yetu kama hivi studio tumependa, tunajua kabisa yes, mawe safari yatatoka mengi. Umesoma sio? Kwa hiyo magari yake si wala hatuwezi kudoubt. Sasa tuhusu nini sisi?
yaani magari.
Familia yake inatuhusu nini? Nywele zake zinatuhusu nini? Sisi tunataka kazi kwa Harmonize. Full stop. Yaani mashabiki wa Konde Gang sisi tunapenda tu kazi zake. Haya mambo yake si ya nini ya nini ya nini ya nini. Haya ni mambo yake binafsi kama msanii. Lakini sisi mafans tunaangalia kazi. Koo hii inaimba kitu gani? Full stop.
Sio kwamba jamani mimi nimebadilisha muonekano mimi.
Muonekano amebadilisha ili aonekane msanii wa kisasa na aonekane kabisa ni 2025 na badilisha kila kitu. Nimekuambia kila mmoja ana staili yake. Sawa? Hata mimi nikitaka kunyoa pala staili yangu.
Hivi ngoja.
Maana yake nimeamua.
Ngoja kwanza. Hivi Diamond ameona studio hii ama
Asiione kwa hiyo. Kaiona hiyo. Nimekuambia kama ione basi nani Zuchu atamuonyesha, muangalie mdogo wako alichokifanya. Studio la kisasa la babu kama liko Uturuki. Lina moto mioto ndani, sijui anaota mmo ndani, sitaki kujua. Bonge la studio, wewe nisikize mimi. Sijaona studio kubwa kama hii ya Harmonize. Na kama wanabisha tuoneshe au watuoneshe. Sisi tunataka picha au clip hivi unapiga ndani moto unatupostia. Yaani usipost tu hapa hapa kama mambo alivyoenda kupiga show kule Ivory Coast hapa hapa. Yaani cameraman yuko hapa hapa. Aoneshi mafans. Umesema tunataka hall nzima. Sawa, tuone sound, tuone speaker, tuone nini, tuone mixer, tuone nini, tuone nini, tuone nini. Sisi tunafurahi mafans. Lakini kwa Harmonize hatumdai.
maliza
2025. Yaani kashamaliza. Kwanza kashajipata sasa hivi na kashajimaliza. Sawa, na ndio maana amesema mnapata wapi jeuri pendeza au jang'aa. Wapi jeuri unaitoa? Yaani mimi nimwambie mwamba hivi na hivi na hivi na mdomo huo. Siwezi kufanya hivyo vitu kwa sababu hayo ni maisha yake binafsi. Sisi tunaangalia kazi. Akiharibu kazi tutamchana. Akiharibu kazi tunamchana.
kama kizingua.
Bleach la Kikongo akirudi tunamchana. Lakini kwa muonekano wake wa studio na yeye mwenyewe vinaendana kabisa. Hiyo haina shida. Mimi siwezi kudoubt. Kwa hiyo tuache mafansi wa comment wanachokihitaji wao. Hatuwezi kuwazuia kwa sababu kila mmoja na haki yake ya kucomment.
Bwana, unaweza kudondosha comment hapo chini baada ya mwanamuziki Harmonize kuachana Wale mashabiki ambao wanamponda kwamba Harmonize hajatokelezea na hizo staili zake za nywele, mambo ya lasi nini, au sio? Kwa hiyo unaweza kudondosha comment hapo chini, lakini pia Ding'ano kama Ding'ano ameongea kwake, sasa ni nafasi yako sasa mtazamaji, unaweza kwenda kwenye sehemu ya comment selection hapo chini ukadrop ukaandika chochote ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania, endelea kuwa nasi. Wakati mwingine tutakutana hapa hapa kwa ajili ya kuendelea kuzungumza mambo yanayoendelea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania na mambo mengine ya kijamii, au sio? Na kama una chochote ambacho unatamani kushare nasi, unaweza kuorodhesha hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Asante sana kwa kuwa nasi.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.